Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu vipenzi, karibuni katika chaneli yetu pendwa ya Natural Hailoush Natural ili muendelee kupata masomo mbalimbali katika chaneli yetu hii pendwa. Hili ni somo la nne katika safari ya kujifunza elimu ya ramli au elimu ya shikeli au elimu ya khati, yote hayo ni majina yake. Na leo tunazungumzia ama tumekusudia kumwelezea mwanzilishi ambaye ameanza kuitumia elimu hii katika ulimwengu huu wa leo. Leo hii elimu imekuwa ni pana, inatumika katika nyanja mbalimbali, lakini hebu tukamuone nani mwanzilishi wa elimu hii kuitumia katika matumizi vyema. Kama tulivyotangulia hapo awali ya kwamba elimu hii ni elimu ya zamani, sio elimu ya jana wala juzi, au sio elimu ambayo imezuka au bidaa. Hapana, hii ni elimu iliyokuwepo tangu na tangu. Sasa basi, elimu hii tuliona katika somo la tatu ya kwamba elimu hii alipewa Nabii Idrisa alayhi salam. Nabii Idrisa alayhi salam ndiye ambaye aliyepewa elimu hii, yani ndio wa kwanza kabisa kupewa elimu ya khati. Hivyo basi ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akaeleza, kana nabiyu min al-anbiyai yakhuttu, yani kulikuwepo na mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, yakhuttu, anafanya ramli, faman wafaqa khattahu fadhak. Na huyo nabii mwenyewe ni nani? Nabii Idrisa alayhi salam. Tukimtizama Nabii Idrisa alayhi salam, wengi humtambua kama Idris, au wengine humuita Akhnuh, wengine humuita Harmas. Hayo yote ni majina yake, ambaye huyu ni mtume na ni mtume wa zamani, manake ni mtume wa pili kutokea Nabii Adam alayhi salam, kwa sababu Nabii Adam alayhi salam alivyokaribia kufariki alimfundisha mwanawe Shith, mwanawe anaitwa Shith, akamfundisha ilmu mbalimbali. Kwa hiyo huyu Nabii Idris ni miongoni mwa wajukuu wa Shith. Kwa hiyo tunasema ni nabii wa pili kutoka Nabii Adam alayhi salam, na Mwenyezi Mungu amemweleza katika Qur'ani katika aya mbalimbali kwamba yeye ni mtume. Aya zimekuja kuthibitisha wazi kwamba huyu ni mtume, sio mwana falsafa, bali ni mtume khas. Ndugu zangu vipenzi, katika ukitizama historia vizuri, katika zama za Nabii Idris alayhi salam, utaona kwamba watu wengi walikuwa wakijishughulisha na elimu ya hali ya anga. Watu wengi sana. Kipindi kile msomi ni yule ambaye anaifahamu vyema elimu ya anga. Kwa hiyo sasa ikawa jamii kubwa ya watu wengi, hususan wale waitwao wasomi kwa kipindi kile, ni wale ambao walikuwa wanafahamu vyema elimu ya anga. Na hapo tunapata jibu ama tunapata kile kisa kinavyoelezwa vizuri kwamba wa fi dhat yawmin kana sayyiduna Idris alayhi salam maran ala sahili albahri al'azam, kwamba siku moja Nabii Idris alayhi salam alitembelea Baharini, na yeye kwenda baharini ufukweni, na ilikuwa ni kawaida yake. Nabii Idris alikuwa mara kwa mara, alikuwa ni kawaida kwenda baharini, ni jambo ambalo alijizoesha hivyo. Kwa hiyo sasa, wa idha birajulin jamili alkhilqa yunadihi, ghafla akamuona mtu mzuri sana, mtu mzuri sana lakini yule mtu akawa anamuita ya Idris, ya Idris. Fadaisha kaifa arifa hadha arrajul au arafa hadha arrajul isma. Idris akashangaa, inakuwaje huyu mtu kwanza ni mzuri, ni mgeni kwenye macho yangu, halafu alifahamu vyema jina langu, vipi inakuwa hivi? Na akiangalia hawana nini, hawatambuani hawa watu hawa. Hapo ikabidi Nabii Idris amuulize huyu mtu, kaifa ya hadha arafta ismi, imekuwaje ndugu yangu umelitambua jina langu na hali ya kuwa hatufahamiani? Yule mtu akamjibu akasema, min alilmi alladhi allamani bihi rabbi, hii nimelitambua jina lako kutokana na elimu aliyonifundisha Mola wangu. One? Kwa hiyo akamweleza kwamba nimefahamu jina lako kutokana na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenifundisha. Kwa hiyo baada ya hapo yule bwana katika stori za hapa na pale na kumweleza kiundani, baadaye akamuuliza hal turidu an tataallamahu, je, na wewe unapenda kusoma ilmu ambayo niliyokuwa nayo nikakufundisha na wewe? Qala naam. Idris akasema ndiyo, na hata ingekuwa wewe bila shaka ungesema ndiyo. Fakhatta lahu khattan fi ramli, hapo ndipo yule bwana akaanza kumchorea vistari nukta nukta ardhini. Lakini ni kumbuka ni ufukweni, kwa hiyo ilikuwa ni kwenye mchanga. Kwa nini ilikuwa hivyo? Lianna alwaraqa lam yakun mawjudan fi zamani, kipindi kile kulikuwa bado teknolojia ya kutengeneza makaratasi ilikuwa bado haijawepo. Kwa hiyo alipaswa kumfundisha, amfundishie kwenye mchanga wa eneo lile la baharini ama pale ufukweni. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo, akamfundisha, na hiyo ndo sababu ya leo ikaitwa elimu ya ramli. Imeitwa ramli kwa sababu ilikuwa ilisomewa, watu walijifunzia, ama wa kwanza kuisoma alisomea kwenye mchanga ufukweni, kwa sababu ramlu ni mchanga. Ramlu ni mchanga na ikaitwa ilmu ramli, elimu ya mchanga, kwa sababu alianza kuisoma ameisomea kwenye nini? Kwenye mchanga. Na ndio maana leo ilmu hii na majina mengi, ilmu ramli, elimu ya mchanga. Ilmu ramli ni kwa sababu wa kwanza kujifunza alijifunzia kwenye mchanga, lakini baada ya hapo ikaitwa majina mengi kama ilmu al-khatti, ikawa maarufu kwa jina la ilmu al-khatti, ilmu al-khatti. Ikaenda ikawa na majina mengi, ikawa ilmu al-falak. Ikaenda mpaka sasa hivi katika nchi yetu inafahamikwa kwa elimu ya shikeli. Kwa sasa Kwenye nchi yetu inafahamikwa kwamba ni elimu ya shikeli, lakini asili, jina la asili kabisa ni ilmu ramli, ilikuwa ndio jina la asili, elimu ya ramli, kwa sababu ilianza kusomewa kwenye mchanga. Lakini ikawa ilmu al-khatti kwa sababu namna ya uandishi wake ilikuwa ni vijistari vijistari. Kwa hiyo tutaviona safari ya mbele namna inavyoandikwa, vijistari gani vinavyoandikwa, tutaona huko mbele. Kwa hiyo ikawa ilmu al-khatti, lakini ikawa ilmu al-falak. Ikawa ilmu al-falak kwa sababu baadhi ya hukumu zake zinategemeana na namna ya anga ilivyo kwa kipindi hicho. Lakini vile vile pia ikawa inaitwa Jomens, kwa Kiingereza, wengine wakaita binary number, ambao binary number wameita binary number maana namba mbili ambao ni 0 na 1. Tutakuja kuona zaidi katika masomo mengine huku, tutafafanua zaidi kwa undani. Kwa hiyo ina majina mengi. Kwa sasa hivi ukisikia system codes maana yake ni hiyo hiyo, kwa sababu hiyo ndio inayotumika kutengeneza masala ya mambo ya kidigital. Manake mambo yote ya kidigitali hutengenezwa kupitia binary number ama system code au elimu ya ramli au ilmu al-khatti au ilmu al-falak, yote ni majina yake. Naona. Kwa hiyo hali ndio ipo hivyo, hali ipo hivyo. Na baada ya hapo nabii yule akafundishwa, hatimaye akamudu, akaiweza. Lakini alivyoiweza akampa homework. Akampa homework, akamwambia sasa hivi umejua, nataka nikupe swali. Swali hili ukilijibu basi utakuwa umeiweza kweli. Akamwambia sawa. Ndipo akapewa swali. Akamuuliza kwamba niambie, piga khati, halafu niambie kwamba fanya khati, halafu unieleze kwamba sasa hivi malaika Jibril au Gabriel yu wapi sasa hivi. Ndipo akalifanya hilo. Baada ya kukamilisha khati yake akatoa shikeli zote kama ilivyo, lakini baadaye akatoa jibu akasema kwamba takhti yangu inazungumza kweli, na takhti yangu hii inanieleza kwamba Jibrilu kwa sasa hayupo mbinguni, yani hayupo mbinguni hivi sasa, lakini yeye hivi sasa yupo ardhini, walakinahu fil ardi, Jibrilu sasa hivi yupo ardhini, wa huwa sail, naye ndiye aliyeuliza hili swali. Akajua hilo kwamba yuko wapi na sasa hivi yuko wapi, na ndiye aliyeuliza hili swali. Kwa hiyo ikawa na ndio kweli, kwa sababu yule mtu aliyemfunza akawa ni Jibril kweli. Kwa hiyo baadaye ndipo Nabii Idris alayhi salam kumtambua vyema kumbe yule ni Jibril aliyemfunza ilmu ile, na baadaye ndipo akaenda kuwafundisha watu wake elimu hiyo, na wakawa nao wanaifahamu, na mambo yakawa hivyo, na ikawa kwake ni kama sehemu ya muujiza. Kwa hiyo elimu hiyo ikafunzwa watu mbalimbali wakaifahamu, na ikaendelea kuwepo tangu zama hizo mpaka sasa, ikawa inaingia inasomwa sehemu mbalimbali, sehemu nyingi mno ikawa inasomwa elimu hii na mpaka ikatawala mpaka nchi za Afrika. Ukisoma historia utaona pia Afrika iliingia kwa kasi sana. Ukiangalia Ethiopia ilikuwepo sana. Ukiangalia ilienda mpaka Tanzania, ni miongoni mwa nchi zinazotajwa kwamba elimu hii ilifika kwa kasi kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tutaweza sema kwamba kwa haya machache, kwa mtu mwenye uelewa, mwenye kutaka kuelewa ataelewa. Kwa uhalisia wa mambo yapo hivyo. Lakini tukiangalia kiundani zaidi hivi leo sasa, elimu hii inatumika na ina majina mengi kama nilivyoeleza katika audio iliyopita kwamba elimu hii Tumenyang'anywa. Mayahudi wanaifahamu vyema elimu hii, naweza kusema kuliko hata jamii nyingine yoyote, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akawataja katika Qur'ani kwamba ghairil maghdubi alaihim, tuongozwe sisi katika njia iliyonyooka, lakini si ya wale waliokasirikiwa, kwa sababu wamekasirikiwa kutokana wana ilmu kubwa na wanajua, lakini hawataki kufuata. Kwa leo hii ilmu hii inatumika. Simu tunazotumia haziwezi kuwa simu isipokuwa ni kwa kutumia elimu hii ya khati au binary number au shikeli. Umeme kama umeme hauwezi kuwaka isipokuwa ni kwa ilmu hii ya khati au binary number au shikeli. Si hivyo tu, feni linalozunguruka kuanzia supidi iliyowekwa, kadhalika pia picha, sauti na vinginevyo vyote tutakuja kuona, tutakuja kuelezana kiundani zaidi na namna ya kuisakata na namna ya kutengeneza hivyo vitu katika muundo wake. Kwa hiyo insha Allah, natumai kwa wale ambao mnafuatilia zaidi somo hili mtaendelea kupata faida kemkem, na mimi Allah akinijalia nikiwa hai nitaifunza elimu hii, nitaisomesha kwa kadri ninavyoifahamu kwa uchache wa hapo nilipojaaliwa. Lakini nafahamu kwamba wampo wasomi mnaoifahamu zaidi kuliko mimi, lakini kuifunza kwangu huku nikiwa nawazindua na uzindua umma ufahamu kwamba elimu hii ni elimu muhimu, inatakiwa ipewe kipaumbele, isomeshwe na ifahamikwe, na zile fikra potofu zilizotiwa katika akili zetu kwamba haifai ziondoshwe, kwa sababu wenzetu wananufaika nazo. Leo watu wananufaika nazo sana tena sana, lakini sisi ambao tulibidi tunufaike nazo zaidi ndio tunabaki kwamba ni haramu, haifai, hivi na vile, lakini hakuna ushahidi unaokataa wa moja kwa moja, ukakuta labda aya inayokataza au hadithi inayokataza, zaidi ya kukuta kwamba hadithi na zinazoruhusu na kadhalika, hata baadhi ya aya ambazo zinaelezea elimu hiyo. Kwa hiyo tutoke katika fikra potofu tuende katika fikra za kiilmu kwa ajili ya kujipatia ama kwa ajili ya kutambua namna mbalimbali, hususan katika namna ya ulimwengu unavyoendeshwa hivi sasa na wasomi. Soma, kuwa msomi, elimika, uwe msomi, usiwe miongoni mwa wenye kuendeshwa na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wanapambana ili usiweze kuifahamu elimu hii, kwa sababu wanafahamu ukiifahamu vyema elimu hii na wewe utawazidi. Hivyo basi tutakuja kutoa mifano mingi tu ya wazi, maanake hatuzungumzi porojo. Maana mtu mwingine anaweza akasema kwamba labda huyu kakosa kazi ndio maana anazungumza. Hatuzungumzi porojo, tutazungumza uhalisia wa mambo. Yani hivyo ndivyo ilivyo. Anayekwambia haifai achana naye, lakini mshangae kwa nini, muonee huruma, mshangae na muonee huruma, kwa sababu anasema haifai halafu ndio wa kwanza kuitumia. Anaitumia masimu hayo, maumeme na mengineo. Hakuna mtu anayesema kwamba simu ni haramu, hakuna mtu anayekataa kwamba umeme ni haramu, lakini leo tukiuangalia namna unavyotengenezwa, wewe utasemaje? Kwa hiyo sisi tunapaswa kukataza kwamba matumizi, baadhi ya matumizi yasiyofaa tuyakataze, lakini tusikataze ilmu kama ilmu. Tukataze matumizi kwamba matumizi usitumie katika matumizi hili, matumizi yale ni haifai, unapaswa kuitumia katika matumizi haya na yale. Ni matumizi kama ilivyo chakula. Leo chakula unapaswa kukitumia, lakini kuna matumizi ambayo ni halali na ya haramu. Kwa hiyo tunahimizwa tutumie, na si hivyo elimu zote, hata elimu alfiqhi kuna matumizi unatakiwa kuyatumia na kuna matumizi ambayo hutakiwi kuyatumia, na ndivyo ilivyo katika nyanja zote, ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo natumai allabibu yakfihu al-ishar. Natumai hivyo kwamba yoyote ambaye ni mwelewa basi inamtosha kabisa. Haya mazungumzo yanaweza yakawa ni maandalizi kwake ya kupokea masomo yajayo ya kuisoma elimu hii vyema kabisa. Asanteni sana. Kwa wale ambao bado hamja subscribe, basi hebu Fanya hivyo ili uendelee kujifunza zaidi. Ikiwezekana pia share, comment, like. Tunahitaji pia maswali, tunahitaji pia comment zenu kutoka kwenu vizuri, ili tuendelee kuandaa vilivyo bora zaidi. Kwa kuyazungumza hayo, natumai somo utakuwa umeelewa vizuri. Asanteni sana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.